Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ikhtara lana al-islam dina wa qala fi muhkami kitabihi al-aziz inna ad-dina 'inda Allahi al-islam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu Islam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katuafikisha ndani ya muda huu kuiswali swala hii ya Ijumaa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aikubali swala yetu hii na ailipie daraja 27. Tusemeni amin. Watukufu wa Islam, kwa muda mfupi uliopita tayari tumemsikia khatibu akituzungumzia kwa njia ya kutukumbusha vitenguzi vya Uislamu ambavyo amesema ni 10, na kwa siku ya leo akawa akatukumbusha vile viwili. Kwa vile tunakusudia kuzungumza muda mfupi sana, hatutokuwa na muda wa kukariri, bali tarajio letu tumesikia na tumefahamu. Kwa hiyo wajibu wetu ni kufanyia kazi, pa tahadhari tukaweka tahadhari. Watukufu wa Islam, leo hii tutakumbushana juu ya gonjwa lililoingia katika jamii na limewaingia na kuwaathiri zaidi walimu kuliko hata wanafunzi. Na gonjwa hili si jengine bali ni gonjwa la kudharauliana Waislamu kwa Waislamu kwa vigezo vya, na Waislamu wanapodharauliana kwa kushirikiana, huyu amemdharau huyu na mwingine kumdharau mwingine, panakuwa hapana mwema, kwa sababu kama haki haifahamishi kwa kutumia nguvu, bali haki hufahamishwa kwa yule anayefahamishwa kwa ustaarabu na kwa njia ya kuelekezwa, wala si kwa njia ya kumtusi ima kumdharau kabisa kabisa. Watukufu wa Islamu, miongoni mwa mambo yaliyoharamishwa, tena kuharamishwa kweli kweli kabisa kwa kitabu na Sunna, mojawapo ni Muislamu kumdharau Muislamu mwenzake kwa kutumia kigezo batili, kwa maana kisicho kuwa ni rasmi, kwa sababu yawezekana wewe unamdharau mwenzako kwa uoni wako tu, lakini mbele ya Mungu akawa ni mtu mtukufu tena kuliko wewe kwa mara nyingi kabisa. Lakini kwa kigezo batili unaweza ukaona ni sawasawa tendo ulilotenda au neno ulilosema. Allahu subhanahu wa ta'ala ametukataza tabia hii ya kudharauliana kwa upande wa wanaume na kwa upande wa wanawake pia, na amesema hivi katika Qur'ani tukufu: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la yaskharu qaumun min qaumin, wanaume wasiwadharau wanaume weza wao, asa an yakunu khairan minhum, huenda wakawa wale wanaodharauliwa wakawa ni bora mbele ya Mungu kuliko hata wale wenye kudharau.
Makatazo haya hayakuja kama labda ni sunna, bali ni wajib kwamba kila mmoja asimdharau Muislamu mwenzake kwa baadhi ya vigezo vile ambavyo tutavitaja, na wao ni haramu kudharauliana. Wala nisaa'un min nisa'in, wala wanawake kwa wanawake weza wao wasidharauliane. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda wakawa wale wanaodharauliwa mbele ya Mungu wakawa ni bora kuliko wale wanaodharau. Na mara nyingi inakuwa ni hivi, kuonyesha kwamba hata kina mama na wao wamekatazwa kudharauliana. Sawa, kwa sababu wewe unajiona kwamba una ilmu, mwenzako kama hana ilmu pengine ni mjinga, sawa na liwe hilo. Lakini je, ni nani kakuambia kwamba kila mtu mjinga haingii peponi? Na nani kakuambia kila mwenye ilmu ataingia peponi? Haya na mwenyewe Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ubora unajulikana kwamba ilmu si sawasawa na ujinga, lakini kwa upande wa kujitukuza mpaka ukafikiria kumdharau mwenzako kwa sababu ya ilmu uliyokuwa nayo au ufahamu fulani uliokuwa nao, jambo hili ni haramu kabisa, kwa sababu annasu sawasia, watu wote ni sawasawa. Ka asnani lmishti, kama yalivyo meno ya kitana, yapo makubwa na yapo madogo, lakini madogo yana faida na yale makubwa yana faida. Kwa hiyo mwenye ilmu ana faida kuwepo katika jamii, lakini hata mjinga na yeye ana faida kuwepo, kwa sababu wengine watapanda daraja, watapata ubora mbele ya Mungu kwa sababu ya kuwepo mwalimu, lakini na wengine watapata ubora na kupanda daraja kwa sababu ya kuwepo mjinga. Kwa hiyo tutaona wote hawa wanayo faida ambayo wewe hujui undani wake, kwa kuwepo alim na kwa kuwepo yule asiyejua kitu. Na gonjwa hili la kudharauliana Waislamu kwa Waislamu limewasibu zaidi wale wanaoitwa mashekhe, wale wanaoitwa hadhiri, wale wanaoitwa walimu, kiasi ambacho hivi sasa walimu wengi, mashekhe wengi wameachana na mambo ya msingi na kukamatana na mambo ya ikhtilafu ambayo hupelekea kudharauliana, kutukanana, kujifakharisha, mambo ambayo yote tumekatazwa sisi: kudharauliana, kujifakharisha, yani kujisifu, kumuona mwenzako si chochote si lolote. Ndugu zanguni katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la yaskharu qaumun min qaumin, wasiwadharau wanaume kuwadharau wanaume weza wao, kwamba ikafikiria wakati wewe mwenzako unamuona si chochote si lolote, pengine kwa sababu wewe una mali yeye hana mali, pengine kwa sababu wewe ni bosi yeye ni mtu wa kawaida kibarua, na pengine kama wewe unaitwa bosi, bosi wako ni huyu wa chini wako, kwa sababu ndiyo sababu ya kupanda kwako. Na kama wewe unaitwa tajiri, basi tajiri wako aliyekusababisha mpaka ukafikiria huko ni huyu unayemuona mtu duni, pengine unamtuma kwa kila siku na kumpa pesa chache sana. Na wewe kama unaitwa shekhe, basi ushekhe wako huenda ukawa umeupata kwa kuwepo huyu wa chini. Kwa hiyo huna haki ya kumdharau, haki yako ni kumthamini. Ndugu zanguni katika imani, hatutakiwi sisi kudharauliana. Kama hivi ambavyo Mungu kawakataza wanaume wao kwa wao kudharauliana, ndivyo ambavyo kawakataza na wanawake na wao kwa wao wasidharauliane, kwa sababu huenda wale wanaodharauliwa kwa Mungu wakawa ni bora kuliko yule anayedharau na akajitukuza, kumbe kwa Mungu hana kitu, amali zote zimefutwa, badala ya kuwa ni amali za kheri, lakini kwa sababu ana kitu dharau, ana kitu ujubu, kujisifu, kimemsababisha kufika, kitamsababisha kufika kwa Mungu hana lolote katika kheri. Halafu Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, wala talmizu anfusakum, Wala msivunjiane heshima, musiaibishane, kwamba ukamsubiri mwenzako mbele za watu ukatoa aibu zake, au yupo ndo ukamsema vibaya ili aondoke akiwa hana uso na akiwa amedhalilika. Hii ni haramu, mwenzako kumtolea maneno machafu mbele za watu, na hata ikiwa hayupo utakuwa umeongeza jingine, ni kumsengenya. Tendo hili kwa Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake ni haramu kulifanya. Na sasa yote haya yanafanywa, tena yanafanywa kwa hali ya hatari kabisa kupitia mitandao, dunia nzima ione kwamba fulani kaumbuliwa, hana uso, hajui kitu, kaitwa jina baya. Lakini Mungu pia akasema, wala tanabazu bil alqabi, wala msiitane kwa majina ya kejeli. Wala tanabazu bil alqabi, wala msiitane kwa majina ya kejeli. Dhambi hii inafanywa zaidi hivi sasa na wale waliokuwa ni walimu ambao wametarajiwa kuwaongoza watu kwenda kwenye njia salama, lakini wao wameshika pini, wameshika skani juu ya kuongoza dhambi hii iendelee. Huyu amdharau huyu, wanafunzi wa mwalimu huyu wamdharau mwalimu yule, na wamuone yule si chochote si lolote, sawa sawa na mbwa au mbwa ni afadhali kuliko yeye, kwa sababu tu hajui au kenda kinyume kimsimamo na mwalimu wake. Ndugu zanguni katika imani, kufanya hivi ni makosa, tukiwa sisi kama ni walimu, lakini na hata tukiwa kama ni wanafunzi au watu wa kawaida, suala la kudharauliana ni haramu. Wala tanabazu bil alqabi, wala msiitane majina ya mafumbo, msiitane majina ya kejeli. Bisa lismu, jina baya kabisa, alfusuku, ni kumnasibisha mwenzako na ufasiki kwa kutumia lugha yako mpaka akaonekana fasik, mshirikina, pengine si Muislamu, kwa alichosema hakuwa na nia njema, unamhukumu pengine ni maiti, unamhukumu kwa dhana, au pengine upo hai, unamhukumu kwa dhana. Huenda ikawa ni sahihi kakosea, lakini huenda ikawa kapatia na wewe ndiye umekosea. Bisa lismu, jina baya, alfusuku ni ufasiki, kumwambia mwenzako ni fasiki, muhuni. Baada al-imani, baada ya kuwa na imani mtu yule tayari ikawa ni Muislamu, wewe ukamuita jina baya linaloonyesha labda ni fasiki au ni kafiri au ni muongo. Wa man lam yatub, na yule ambaye hatatubia kutokana na makosa haya ya kudharauliana na kumuita mwenzake jina baya na kumwaibisha na kuitana majina ya kejeli, faulaika humu dhalimun, hao ndio madhalimu wa nafsi zao, wamejidhulumu wao wenyewe, watawadhulumu wengine kwa kuwaonyesha hawana kosa, bali sahihi ni ya kwake tu na ya mwenzake yote ni kasoro, ima ni makosa. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Tunamalizia tufahamiane vizuri zaidi. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. La yadhlimuhu, asimdhulumu kupitia maneno, kupitia kitendo, asimdhulumu. Wala yakhadhuluhu, wala asimfanyie jambo likamtia unyonge. Wala yahqiruhu, wala asimdharau. Unafahamiana Waislamu? Wala yahqiruhu, wala asimdharau. Si halali hili kudharauliana watukufu wa Islamu, ndiko kuliko kithiri, kiasi ambacho ikiwa mama na baba nyumbani wanapigana, wanagombana, hebu tulete jibu, watoto wafanyeje? Wapige kofi? Semeni, watoto wafanye nini? Mwalimu na mwalimu wanagombana, wanatukanana, sisi watu wa kawaida tufanyeje? Tupasishe, tupige penga, tuandike comment kwamba fulani mshindi na mwingine kashindwa, au tufanye nini?
Tusikitike, lakini kama sisi ni Waislamu tukumbushane. Tumefahamiana jamani? Huku walikoelekea wengi wa walimu kwa zama hizi ni kubaya sana, kwamba mtu yeye ni mwalimu, yeye ni shekhe, mwenzake kakosea, na alipozungumza hajakusudia hoja ima mjadala na mtu, kama ni binadamu anahisi fahari sana na yeye kutumia chombo kile alichotumia mwenzake kumkosoa, wakati uwezekano wa kumfikia upo, wa kumtafuta kupitia simu upo, hata kupitia message, na kumshauri na kumuomba, na hisi kama swali fulani umekosea, hebu liangalie vizuri, na ikiwa ni sahihi umekosea, hebu tayarisha mada nyingine irushe tena. Kwa hivi tungelikuwa tunakwenda na ingelikuwa tunathaminiana, na sio rahisi wanafunzi wa shekhe huyu kumtukana shekhe mwingine na wanafunzi wa shekhe huyu kumtukana wanafunzi wa shekhe mwingine. Makosa haya watukufu Islam tunanasihiana ni makubwa sana, ni makubwa sana kudharauliana, kwa sababu mtukufu wenu mbele ya Mungu ni yule mcha Mungu, wala mtukufu wenu si yule mwenye nahau nyingi, mwenye sarfa nyingi, mwenye balagha nyingi, mwenye ufasaha wa kusema, hodari wa matusi, hodari wa kufuja. Tumefahamiana jamani? Sibabu almuslimi fusukun. Mtume anasema kumtusi muislamu mwenzako ni ufasiki, kumwambia mjinga we, hujui kitu, sijui mtoto wa zina we, yote haya yamo, au hamjaona kwenye mitandao? Sibabu almuslimi fusukun, kumtusi muislamu mwenzako ukamtolea lugha chafu inayoonyesha hana maana, hajui kitu, pengine ni mtoto wa zina, ni kitendo cha uhuni, ni kitendo cha uhuni. Sasa patakuwa panatafsirika vipi mwenye kufanya hivi naye ni mwalimu, anamdharau mwenzake au anamtukana mwenzake, alafu aambiwe wewe mwalimu ni muhuni, atajisikiaje? Sibabu almuslimi fusukun, kumtusi muislamu mwenzako ni kitendo cha ufasiki, si kitendo cha kufanya muislamu, kwa sababu ni kitendo cha uhuni. Na haya yote yanafanyika haya, kila mwalimu, kila shekhe hodari na fasaha kama yeye hakuna. Mwenzake akisema hivi anapenya kwa huku, mwenzake akisema hili anapita huku. Tuna wanasihi wale wa chini, au tunanasihiana sisi wa juu, au tutakuwa tunafanya nini Waislamu watukufu? Waislamu, haya machache ndio ambao tulikuwa tunakumbushana kwamba Waislamu tumeingia kwenye janga, tumeingia kwenye hatari, hatari ya kudharauliana. Na hii huonyesha kwamba mtu ana kibri, na mtu akiwa na kibri hata akosolewe, hakosoleki, hakubali, atatafuta hoja nyingine aitume na aione kuwa hii ndiyo hoja makini zaidi kuliko ile ya mwenzake. Tunafahamiana jamani? Muislamu ndugu yake ni Muislamu, si haki kumdhulumu, si haki kumdhalilisha, siyo haki vile vile kwa Muislamu mwenzako kumdharau. Lazima umthamini, kwa sababu yeye ni kama wewe. Nyinyi dini yenu ni moja, muungano wenu ni mmoja, uliomuunganisha ni kalimatu la ilaha illallah. Kwa nini ndugu yako umtukane? Kwa nini ndugu yako umtukane? Kisa na sababu, pengine kakosea au hajui. Kuelekezana kuko, lakini ni haramu kutukanana. Kama ni lengo kumfikirishia, basi unatakikana umfikirishie kwa vizuri, kwa sababu bihasbi mri'in min sharri, inatosheleza mtu kuwa ni mbaya, an yahqira akhahu almuslima, kufikiria hatua akamwona si chochote si lolote muislamu mwenzake, kwa sababu hakunuti, kwa sababu hasomi bismillahi, kwa sababu hasomi maulidi, kwa sababu anafunga siku nyingine na Arafa kinyume na ufahamu wake. Inatosheleza mtu ndugu zanguni kuwa ni mbaya kufikiria kumdharau muislamu mwenzake na kumwangusha kwa maneno haya kisha haya, wakati hajui siri ya ndani ya moyo wake. Tumefahamiana ndugu zanguni?
Tunaweka hapo, tumesema tunazungumzana jambo hili fupi. Hutakiwi kumdharau Muislamu mwenzako, hata uwe una ilmu kiasi gani. Huenda ikawa hiyo daraja utakayoifikia aliyekusababisha ndiye huyu. Sambamba na tajiri hatakiwi kumdharau maskini, huenda ikawa huko alikofikia ni kwa sababu ya maskini. Tumefahamiana jamani? Kila mtu ana thamani, kila mtu ana thamani. Mrefu ana thamani yake, mfupi ana thamani yake, mnene ana thamani yake, lakini na hata mwembamba ana thamani yake. Kwa hiyo si halali kumdhalilisha mwenzako kwa kuona unatumia lugha kali labda akome, wakati sheitani yupo hai hakomi kwa hilo, kwa sababu lugha uliyotumia ni ya kishetani, siyo lugha ya naswaha. Tunalizungumza hili iwe ni ujumbe utakaowafikia kila Waislamu kwamba hili tunalolifanya zama hizi Waislamu kupitia mitandao kwa kutukanana kisa na sababu misimamo au ikhtilafu, hili ni kosa. Tunafahamiana vizuri Waislamu, hili ni kosa kwa sababu mwenzako analolisema limeandikwa na wewe unalolisema limeandikwa. Je, tuwatukane walio makaburini? Tuwaone hawajui? Tutakuwa tuna adabu gani sisi ambapo ni wadogo tusiwaheshimu wakubwa wetu? We ni mdogo, kama unatumia hadithi, hadithi hiyo huna uhakika, umefungua kitabu tu mkaambiwa sahihi. Kama sio sahihi, je, naye kakosea? Na wewe umekosea, una uhodari gani? Kwa hiyo mahali petu ni kukumbushana kwa busara, kuongozana. Umemwona mwenzako kakosea, sio busara kumwambia mbele za watu umekosea kwa sababu hii hii. Wewe utaona ufahari na utapata wanachama wengi watakao kupeleka juu pasina kujua nini wanachokifanya. Lakini uhodari na busara ungelimkumbusha kwa siri yake. Umefahamiana? Ungelimkumbusha kwa wakati wake, huyo angelikushukuru na angelikuthamini kuliko kutumia vyombo hivi vya wasaili kufikisha taarifa dunia nzima, kiasi ambacho kumbe na wewe kuna kitu hujakiona, atakubomoa na utakashifika. Na hili halikuwa ndilo kusudio kwetu sisi, bali sisi ni kunasihiana. Kwa hiyo mada yetu fupi tuliyozungumza leo ni uharamu wa kumdharau Muislamu mwenzako kwa sababu ya hali yoyote uliyokuwa nayo, kwa sababu ikifikiria hali hiyo wewe utakuwa una kibri, na mwenye athari ndogo tu ya chembe, hata ifikirie uzito wa simizi, ana athari ndogo yenye uzito wa sisimizi katika gonjwa la kibri, basi mtu huyo haingii peponi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aturejeshe kwenye haki, atuonyeshe haki kwamba hii ndiyo haki tuweze kuifuata, na tuonyeshe batili kwamba hii ndiyo batili tuweze kuiepuka. Lakini ala kulli hali, Waislamu tuko ndani ya hatari, na tunaofarikisha umma ni sisi walimu. Tumefahamiana eh? Ni sisi walimu, ima kwa kukosea usulubu da'wa, ima kwa kutumia misamiati mibaya, kwa sababu kiasili ilivyo kila mmoja ana ampendaye. Mimi ukinitukania mamangu nitakuwa mgumu kibinadamu nisimtukane mamako, lakini ili nikukomeshe nitamtukana na babako. Itakuwa nimefanya nini? Nimefanya nini? Kila mmoja ana heshima yake, kila mwalimu ana heshima yake. Sasa ukimtukana huu, naye watatokezea majahili wengine wa upande wake wakutukane, ndio itakuwa tunafanya nini? Hivi sasa tumeacha kuamrishana mema, tumeacha walimu kukatazana mabaya kwa kushughulikia mambo ambayo ni ya kueleweshana tu. Anayefahamu atafahamu, asiyefahamu basi, lakini asiwe ndiyo dira ya kila siku, njo huku njo huku, tunatayarisha huku njo huku, ili ndio iwe nini? Shetani amehamia kwa walimu baada ya kuwamaliza wale wasiojua. Amehamia kwa walimu, amefanya kama chatu, kenda kapiga pale pakubwa, tena wadogo.
Wao watasambaratika tu. Kwa hiyo nasaha zetu za leo ni hizi, tuzichukueni, tuwafikirishie wengine kwamba kudharauliana Waislamu kwa Waislamu ni haramu. Wewe huwezi ukajitukuza kuwa ni bora, na wewe umeshinda kwa hoja, lakini hoja sio utukufu kwa Mungu. Au mnasema kwamba ndio una hoja kali ndio umekuwa mtukufu kwa Mungu? Shinda kuwa na wanachama wengi wanaokuunga mkono, lakini huo haujakuwa ni utukufu mbele ya Mungu, ni siri. Sasa kuwa na wanachama milioni hata 20, 30, lakini kwa Mungu huna kitu, itakusaidia nini? Kwa hiyo tuheshimiane. Tumefahamiana. Tuheshimiane, kila mmoja ana heshima yake, ana thamani yake, na kama mdogo basi yeye haki yake tumhurumie, kama mkubwa haki yetu tumheshimu. Hatimaye sote tutakuwa tuko laini moja ambayo itakuwa inatuongoza taratibu hadi peponi. Kwa hiyo kwa machache hayo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuzidishia subra, tukaona ipo haja ya kuwepo, hatukupunguza bali tutakuwa tumeongeza. Aliyeondoka hatuwezi tukamhukumu kwamba kafanya ubaya ukosa, lakini tunatamani, tunapendelea angelikaa basi angeliongeza. Kama kapata fungu kwenye khutba basi angelipata nyongeza ya kuweka kwenye fungu, na huenda ikawa kakosa. Na hii ndiyo mara nyingi khatibu anazungumza hapa tumelala, na mtu pengine anaota hapa, hata huo udhu anaweza kuswali hanao, lakini angelibakia yule angelipata nusu fungu na angelitoka msikitini akiwa ni mtu mzuri sana, kwa sababu kila mtu angelimdhania dhana njema. Mdhanie dhana njema muda wa kuwa roho yake haijatoka, mdhanie mwenzako dhana njema na mdhanie kwamba yeye ni bora kuliko wewe. Hapa utakuwa umekihamisha kibri, umekihamisha kibri ndani ya moyo wako. Usimdhanie ubaya mtu, kwa sababu mtu anaweza kufanya mema mpaka baina yake yeye na pepo pakawa pana kama dhira moja tu aingie. Fasbiku alaihi alkitabu, yakatangulia maandishi yaliyoandikwa siku ile aliyepuliziwa roho tumboni kwa mama yake kwamba huyo ni mbaya, kafiri, na akafa kifo kibaya. Na vile vile mtu anaweza akafanya mabaya kiasi ambacho ukasema huyo atakufa kifo kibaya, lakini kumbe maandishi yaliyoandikwa akiwa tumboni kwa mama yake, huyo alikuwa ni mtu mwema. Mara Mungu anambadilisha anafanya mema, kumbe na muda wa kufa umeshakurubia na ya nyuma ameshamsamehe. Mtambue tu mwenzako kwa njia anayokwenda ni njia mbaya, na isipokuwa na toba itampeleka mahali pabaya. Lakini usimdhanie moja kwa moja wakati roho imo kwamba huyu atakuwa ni mtu wa motoni, kwa sababu toba ya mtu inakubalika malam yugharghir, muda wa kuwa hajakoroza kururu kururu kururu, pumzi za mwisho mwisho, basi pale yupo kitandani toba inakubalika. Tumefahamiana jamani? Kwa hiyo hatuna haki ya kudharauliana kwa sababu mwenzako umemuona hana hili, mkumbushe tu kwa taratibu, kuna siku atakumbuka. Na wewe huna ukamilifu, una kasoro tele, umeiona ya mwenzako tu, na wewe kaa kitako unasihiwe, kubali. Tumefahamiana jamani? Hivi ndivyo tunavyotakikana. Hakuna mkamilifu hapa kwamba labda hawezi kufanya kosa, hiyo haiwezekani. Sote tuna mapungufu, tuelekezane kidogo kidogo, ndiyo ustaarabu na ndiyo utu na ndiyo mwelekeo wa dini yetu. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.